Kwamba leo majira ya leo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2022 majira ya saa 10 jioni hii, gari aina ya Scania namba T 317 DWL ikiwa na tela namba T 804 BMF likiwa limebeba shehena ya mahindi kutokea mkoa wa Songwe wakiwa wanaelekea Dar es Salaam, likiendeshwa na dereva ambaye mpaka sasa hatujamfahamu ni nani, hajafahamika jina. Ilipofika maeneo ya relini lilifeli breki. Baada ya kufeli breki likaenda likagonga coaster namba T 201 DUN ikiwa na uelekeo wa kuelekea Mbarali, ikamburuza, ikasababisha pia kugonga mabanda kama tunavyoyaona mbele yetu. Baada ya kugonga mabanda hayo, imesababisha vifo vya watu wasiopungua watano pamoja na majeruhi ambayo idadi yao bado hatujaipata, tunafuatilia kule hospitali kwa sababu watu wengi wamekwenda hospitali waliokuwa kwenye hiyo coaster. Katika watu watano waliofariki, wanne ni wanawake na mtu mmoja ni mwanaume. Nasema watu wengi wako majeruhi hospitali, kwa hiyo tutaenda kufuatilia hali yao, lakini bwana akasema hawakupungua watu watano, kwa sababu tuliona watano kabisa wamekufa. Kwa watu watano walikufa, inawezekana wakaongezeka wakafika saba kweli au zaidi ya saba. Na chanzo ni kufeli kwa breki kwa hiyo lori. Kuna waliokwenda hospitali hii hapa na nyingine wamekwenda Ibililo, hospitali ya Inyala pamoja na hospitali ya Ibililo. Kwa hiyo taarifa kamili tutaipata wakati tunaenda kufuatilia kule hospitali, kwa sababu tukitoka hapa pia tunaendelea kwenda kuangalia maendeleo ya wagonjwa wetu. Kweli kabisa kwenye hili eneo la Inyala kama nilivyosema, kuanzia Mlima Nyoka kushuka mpaka Tazama Pipeline ni eneo ambalo lina slope sana. Magari mengi huaga yenye mizigo yanafeli sana kwenye maeneo haya. Lakini sambamba na hilo tumeshawasiliana na wenzetu wa TANROADS, watatutengenezea eneo la pembeni ya barabara kwa ajili ya kuwa tunasimamisha magari kama tunavyofanya kule kwenye mlima ule wa Iwambi. Lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba hata mabreki kama yamepata moto yaangaliwe kwanza hali yake ndio yaweze kwenda.